The Moi International Sports Center, Kasarani. The fourth administration will come to an end and the tenure of the fifth administration will begin. My entire family and I join all Kenyans in wishing the very best to our next president, Dr. William Samoei Ruto, and extending to him our warmest congratulations for receiving the mandate of Kenyans to lead us as our fifth president. And so, Mr. President-elect, as you walk the path to your inauguration and beyond, you will be the president not just for those who voted for you, but for all Kenyans. In the prophetic words of our national anthem, we are summoned to purposefully dwell in unity, peace, and liberty, working hard and together so that plenty may be found within our borders. I therefore wish and pray for your success, as your success will be Kenya's success.
Utawala wa Rais Kenyatta unapofika kikomo kesho, Rais Uhuru amewashukuru wote walioshirikiana naye kulihudumia taifa kama rais wa nne. Rais Kenyatta akisoma hotuba yake ya mwisho kutoka ikulu ya Nairobi, ameeleza kuwa ameafikia mengi haswa katika kulinda mipaka ya Kenya na kuwepo kwa usalama kwa Wakenya wote. Rais Kenyatta aidha ameeleza kuwa katika serikali yake iliwapiga jeki wanawake kupata uongozi. Serikali yake iliafikia utoaji bora wa huduma za serikali. Zaidi, serikali yake ilifanikisha upeperushaji wa matangazo ya redio na runinga kwa njia ya kidijitali miongoni mwa mafanikio mengine. Rais Kenyatta kikubwa anachojivunia akisema ni kuimarisha miundo msingi.
We have furthered the pioneering spirit of the second administration that elevated women leadership, and in an unbroken chain built on the progress made under the third administration, and we have vastly expanded women's participation in governance and significantly increased the number of women in cabinet and in senior ranks of government, as well as our security organs. Indeed, we have built on President Mwai Kibaki's path-breaking investment in infrastructure. We hand over 11,500 kilometers of newly tarmac roads under our administration, doubling the number of kilometers constructed from the dawn of the Republic to 2013. My administration has upgraded Kenya's infrastructure in terms of roads, ports, bridges, fiber optics, power generation and transmission. And as a result, Kenya now stands out as an investment destination of choice and a continental as well as a global hub. In enhancing service delivery, with the mandate you gave us, we also transformed the way government services reach the Mwananchi. We did this through the introduction of Huduma Centers and the e-Citizen online platform, which together have made access to public services a fast and pleasant experience and not the toll that every citizen had to endure in the past to obtain basic services. Now passport applications, birth certificates, marriage certificates, business registration, driver's licenses, and so many others can be done online from anywhere in the world.
Na matayarisho ya hafla ya mpito wa serikali hapo kesho yamekamilika katika uwanja wa Kasarani, huku zaidi ya watu 60,000 wakitarajiwa kuwa wameketi katika uwanja huo kufikia saa 2 asubuhi. Kwa mujibu wa kamati ya mpito, jumla ya watu 20,000 wametengewa sehemu mwafaka iwapo uwanja wa ndani utafurika. Mike Kagongo na maelezo zaidi.
Siku moja tu kabla ya hafla ya kumwapisha rais mteule William Ruto, matayarisho ya shughuli ya mpito wa serikali yamekamilika katika uwanja wa Kasarani hapa jijini Nairobi. Viti vya watu mashuhuri wanaopaniwa kuwa wameketi kufikia saa 3 asubuhi vimepangwa vikapangika. Sehemu atakayoapishiwa rais mteule William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua ikiwekwa nakshi na maafisa wa idara ya mahakama. Mkuu wa majeshi Jenerali Robert Kibochi akihakikisha kila kitu kimekamilika na kuwekwa angi kabla ya kesho katika juhudi za kuhakikisha hakutakuwa na dosari wakati wa shughuli hiyo. Kwa mujibu wa kamati ya mpito wa serikali, jumla ya watu 20,000 wametengewa sehemu maalum nje ya uwanja wa Kasarani iwapo uwanja huo utafurika furifuri.
We have some space in the arena which will accommodate overflow of 20,000, but we encourage that beyond those, the others, this will be streamed live in all our stations. We encourage those ones who will not be able to make it here to also take advantage of watching it from the comfort of their sitting rooms.
Katibu katika Wizara ya Usalama wa Ndani Karanja Kibicho anasema milango ya uwanja wa Kasarani itafunguliwa kuanzia saa 10 alfajiri, huku jumla ya Wakenya 60,000 wakitarajiwa kuwa wameketi kufikia saa 2 asubuhi.
As you are aware, the swearing of the president must take place between 10 a.m. and 2 p.m. So we expect that the program starts at 10:30. There will be a bit of military action, there will be a bit of judiciary action, and there will be a bit of after judiciary action, which must happen before 2 p.m. Then the rest can go on beyond 2 p.m. So we expect by 2 everyone will be out of here.
Jumla ya marais na viongozi 20 wa serikali mbalimbali barani Afrika na ulimwenguni wamethibitisha kuhudhuria hafla hiyo. Serikali ya Marekani pia imetuma wawakilishi watano. Baada ya rais mteule William Ruto kuapishwa, atakuwa rais wa tano wa nchi hii na amiri jeshi mkuu. Jumla ya Wakenya takriban 20,000 watatengewa sehemu maalum nje ya uwanja huu watakakofuatilia shughuli hiyo kuanzia mwanzo hadi mwisho. Hapa ndani nako kikosi hichi cha wasanii kitapiga vibao 6 kikiongozwa na wasanii mbalimbali wa humu nchini na vilevile wa nchi jirani ya Tanzania. Mike Kaguongo, TV47 kutoka katika uwanja wa Kasarani, kaunti ya Nairobi.
Na mtazamaji, hafla hiyo ya kihistoria utakuwa unaipokea hapa kwenye runinga ya TV47 hapo kesho pindi tu uwanja huo utakapowekwa wazi kwa umma kuweza kufuatilia hafla hiyo ya kihistoria. Kwingineko ni kwamba familia moja mjini Malindi, kaunti ya Kilifi, inaitaka serikali kuingilia kati na kuwasaidia kusafirisha mwili wa mpendwa wao Janet Fikiri Ngoa ambaye aliaga dunia kwa njia tatanishi akiwa Saudi Arabia. Mamake marehemu Dama Sofa anasema kuwa Janet alisafiri Machi mwaka huu kutafuta ajira kabla ya kuripotiwa kuugua akiwa kazini na baadaye kuaga dunia tarehe 22 Agosti mwaka huu. Nyumbani kwa Bi Sofa taswira ni kama hii. Jamaa na marafiki wamefika kwenye boma hili kuomboleza kifo cha mwana wao aliyeaga dunia mwezi jana kwa njia tatanishi akiwa kazini nchini Saudi Arabia. Nyuso zao zimejawa na huzuni wasijue cha kufanya.
Mtoto wangu aliondoka mzima hapa, nikakawia hata wiki mbili, hata wiki ya tatu, wiki ya nne. Nikapiga simu nikauliza huko, nataka majibu ya mtoto wangu, sikuipata.
Kulingana na familia ya mwenda zake ni kwamba ajenti aliyehusika katika kumsafirisha mwana wao hadi katika taifa hilo la Saudi Arabia aliwachezea shere kila mara walipotaka kuzungumza naye, huku akisita kuwajuza familia hali ya mpendwa wao.
Baada ya wiki mbili tulipouliza, je, alifika salama? Jibu tuliloambiwa yeye alipatwa na wenda wazimu, na alipotoka hupo alikuwa hana wenda wazimu wala hakugua ugonjwa wowote. Na baadaye tukaambiwa kwamba Yeye ameugua mwenda wazimu. Sasa tukasema hata kama ameugua wenda wazimu basi mregesheni, kwa sababu hata hivyo kama ameugua wenda wazimu hataweza tena kufanya kazi, mregesheni. Agent akasema kwamba tupeni muda tutamregesha. Tumengojea kutokea mwezi wa 3 mpaka sasa ni mwezi wa 9, hakuna majibu yoyote.
Janet ambaye alikuwa ni kitinda mimba katika familia hii alikuwa ni msomi wa hadi kidato cha 4, ila kutokana na changamoto za kifedha hakuweza kujiunga na chuo kikuu, na hapo ndipo Janet alipoamua kusafiri hadi ughaibuni kutafuta ajira. Ni hadi tarehe 22 Agosti ambapo familia yake ilipojuzwa kuhusu kifo cha mpendwa wao kwa njia ya barua na kampuni iliyomwezesha kusafiri hadi Saudi Arabia.
Akapiga simu tena agent akasema kwamba basi dada yetu amefariki. Ndiyo, dada yetu amefariki, sasa tutampata vipi? Hakuna mwelekeo wowote tangu wakati huo mpaka sahihi. Mtoto wake wanahuzunika, mama yake kufikia sahihi ni mgonjwa. Dada yetu tunaomba serikali, akiwa yuko hai, akiwa amekufa, dada yetu tunaomba tusaidike ili apate kurudi nyumbani.
Familia ya mwenda zake Janet sasa inaitaka serikali kuingilia kati na kuisaidia kupata haki. Visa vya Wakenya kudhulumiwa katika taifa la Saudi Arabia vimekuwa vikiripotiwa, cha hivi karibuni kikiwa ni cha msichana Diana Chepkemoi ambaye aliokolewa kutoka taifa hilo baada ya picha zake kusambaa mitandaoni zikionyesha kudhoofika kwake kutokana na mateso aliyokuwa akipitia kutoka kwa mwajiri wake. Na kamati ya kushughulikia masuala ya mpito wa uongozi katika kaunti ya Mombasa imesema kuwa imekamilisha maandalizi ya uapisho wa gavana mteule Abdul Somad Nasir. Katika taarifa kwa wanahabari, Job Tumbo ambaye ni mwenyekiti wa kamati hiyo, magavana kutoka kaunti zote nchini watahudhuria hafla hiyo. Hafla hiyo itafanyika katika uga wa Mama Ngina jijini Mombasa, ikikumbukwa kuwa zoezi la uchaguzi katika kaunti hiyo iliahirishwa na IEBC wakati uchaguzi mkuu wa Agosti 9.
This event we look forward to as being one of the biggest in the country, not in terms of expenditure, but in terms of output. Because again, during that same time, we'll have a number of delegations in the country, in the county of Mombasa. All the governors and deputies will be here for an induction. All the public service boards are also going to be here. And of course, the entire Mombasa will be attending this very wonderful occasion on the 15th from 8 o'clock in the morning to 2 p.m. in the afternoon. So apart from the nitty-gritties that I'll ask my colleagues to also talk about, we want to take this opportunity to invite watu wote wa Mombasa na hata wa Kenya ambao wanaweza kufika hapa wapate kujionea ni mambo gani ambayo yanafanyika Mombasa katika hali ya kumwapisha gavana mpya anaingia, Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nasir na naibu wake, ili ndio sasa serikali yetu itengenezwe upya, tuanze kazi ya kuhudumia wakazi wa Mombasa. Kwa hivyo karibuni sana, nitamwalika mwenzangu pia County Commissioner na chairman wa subcommittees wale ambao tuko nazo pia waangazie mawili matatu mpate kufahamu kwamba ni mambo gani ambayo tunafanya hapa leo. Karibu sisi.
Today we are having one of our meetings. We started our meetings around June, July, the beginning of July, because we had expected the election to be on 8th of August. So as part of the inauguration subcommittee, we are tasked with having the event in a place that wananchi can come. So we chose Mama Ngina.
Kwa taarifa hiyo tunapunga unyunyu kidogo. Zidi kusema nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii. Facebook tuko live tayari, naona jumbe zako zinazidi kuingia. Dismas Kimutai anasema anafuatilia Kosgei ya Tor, anasema kutoka Marakwet yuko ndani. Zidi kusema nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii. Kwenye Facebook ni TV47 Kenya, Twitter ni @TV47KE na @Kilemi_Andrine. Usiende mbali.
Disability is not only limited to physical disorder but also mental issue. From depression,
I was under depression for like 2 years.
bipolar,
Bipolar disorder is mood disorder.
And even suicidal thoughts.
When I was just about to hang myself, a certain voice just talked to me, and I believe that was God. I tried suicide more than 6 times.
Beyond the Limit has gone beyond its limit to find answers so as to help everyone go through life with ease. Join Muthoni Maina every Saturday at 7:30 p.m. Starting this September at 8:30 p.m. on Tuesday, The Realtor brings it all to perspective. We identify a property, discuss and demonstrate the journey towards ownership.
Professionals who have integrity, and from their catalog you can easily read that these are professionals who are able to deliver.
Everywhere you go, you have to up your games, you have to go with the trends.
Not forgetting the margins as well as the risks that come along.
The runaway prices of the land. We are saying that it's something that we can never go without mentioning. Any developer will not go without mentioning price of land.
Don't miss out. Do you want the latest news on farming? We've got the WikiLeaks for you. Get it? No? Well, okay. Every week, we give you insights on different farms, from crop farming to animal keeping.
They're very hardy, hardy insects, yeah? The larvae is a very hardy insect.
We look forward to having an optimum production in maybe about 5 years. Yes. Yeah.
So we plant every week and we harvest every week.
Join Violet Njoki every Sunday at 6:30 p.m. as we skooma the wiki.
It's not all the time you have to read your
Karibu tena mtazamaji, nizidi kukutaarifu. Shirika moja lisilo la kiserikali linalojulikana kama Girl Pride International limeanza kutoa vyakula vya msaada ili kuwasaidia wanafunzi wa kike kuendelea na masomo. Mradi huu umewawezesha wanafunzi wa kike kuendelea kusoma kwa kuwa familia zao pia zinapokea vyakula vya msaada na hivyo hawalazimiki kwenda kutafuta chakula.
Kijiji cha Remot katika eneo la Samburu Mashariki, kaunti ya Samburu, inaathirika kutokana na ukame. Wakazi wengi kutoka eneo hili wamelazimika kuhama kwa ajili ya kutafuta lishe pamoja na chakula kwa mifugo yao. Wengi walioathirika ni watoto na kina mama na vilevile wanafunzi walio shuleni.
As we speak now, the area is badly hit by drought. For the last 3 years, the area has not received any single drop of rain, and that has basically affected the education of children within Remot. Like, for example, the parents move away from school, they move away to other places to look for greener or better pastures and water for their animals. And in most cases, they leave their children behind with very few parents taking care of them.
Shirika moja lisilo la kiserikali linalojulikana kama Girl Pride International limeanza kutoa vyakula vya msaada ili kuwasaidia wanafunzi wa kike kuendelea na masomo.
However, the girl child has become more affected since when their parents move, most of them are left with the little ones to take care of them. And that has already affected the enrollment within the schools and also it has caused the dropout.
We came with an initiative called Fight Hunger for Education. This one basically targets providing food to the school so that these girls can be retained in schools. The enrollment of the school can also be stable. And that's basically what we are now currently doing. The food that is here now is to provide to the community so that those parents left behind and with those kids from school will be able to cater for those kids. And also we provided also some amount of food to the school so that those who come to school will also be retained, because if food is not in school, we find that mostly the kids don't come to school.
Kwa sasa shirika la kitaifa la Girl Pride linatoa msaada wa vyakula kwa zaidi ya familia 200. Sharon Baranga, TV47.
Na mbunge wa Kandara Alice Wahome amesema kwamba yuko tayari kuhudumu kwenye serikali ya Rais mteule William Ruto ambaye anatarajiwa kuapishwa hapo kesho. Akizungumza wakati wa kuzindua afisi kuu ya divisheni ya Kandara, Wahome amesema kwamba ana imani na serikali ya Ruto kwani itabadilisha pakubwa uchumi wa nchi na maisha ya Wakenya. Wahome ni mmoja wa ambao wamekuwa wakitajwa kwa nafasi za waziri katika serikali hiyo. Hata hivyo, Wahome anasema serikali ya Kenya Kwanza itaanza kazi rasmi baada ya Rais mteule William Ruto kuapishwa. Wahome anahudumu muhula wa tatu kama mbunge.
Their votes in large numbers, majority of votes were for William Samoei Ruto, and therefore swallow the bitterness and start working for the people of Kisumu and Kenyans.
Mimi, I know Mheshimiwa Alice, when it comes to academic credentials, she got them. When it comes to experience, she's an experienced MP with 2 terms. She's known to be a woman of high morals and integrity, and a woman who speaks the truth when it is necessary to speak, and even when it is unnecessary for some people who think it's unnecessary. So I would urge the president or request him. She has done a lot for this government that is coming in tomorrow. She is the one who knows the vision of the Kenya Kwanza when it comes to Murang'a County. We would be more than honored to have her. Given a position to have 2 cabinet secretaries, we wouldn't mind our brother Honorable Ndindi Nyoro or any other competent person from Murang'a County. If it comes to credibility and competence, I can fairly say that Honorable Alice scores 100%.
Ama ni uamuzi, utakuwa ni uamuzi wa rais kama ni nani atafanya waziri katika baraza lake. Lakini sisi kama watu wa Murang'a na kama watu waliochaguliwa na watu wa Murang'a, mimi kama seneta wa Murang'a ningesema kwamba sisi kama watu wa Murang'a na ambao tulimpigia rais kura kwa wingi, sisi tungefurahi, tunaweza kufurahia sana tukipata.
Tusalie katika kaunti hiyo ya Murang'a na ni kwamba gavana wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata amelipa madeni yote ya afya yaliyowachwa na serikali iliyopita. Kang'ata aliongoza shughuli ya kutoa dawa katika hospitali za umma katika kaunti hiyo zilizogharimu shilingi milioni 29. Dawa hizo zinatolewa kupiga jeki upungufu wa dawa ambao umeshuhudiwa kwa kipindi kirefu.
All county governments.
Has been in existence since 1986, and it was formed by a medical missionary sister from a Catholic church in 1986 to support primarily the mission hospitals. But over time, we have been able to support the government health facilities that have AIEs, the counties, and also NGOs and community-based organizations. In health product and technologies, you go for two things. One is affordability. Because resources are limited, you must get what is the most affordable for the people.
We are happy to report today we have cleared the debt and we do not have any money owing to KEMSA today. On and above that, we have now made what we call fresh requisition, and what you are seeing here is fresh requisition from KEMSA.
Na michezoni ni kwamba timu ya taifa ya mchezo wa mpira wa vikapu ya wachezaji watatu kila upande wasiozidi umri wa miaka 23 imepigwa jeki ya shilingi milioni 1.1 na kamati ya Olimpiki nchini kabla ya kuelekea jijini Constanta, Romania kushiriki katika mashindano ya dunia. Timu hiyo ambayo inaongozwa na kocha Tony Ochieng na nahodha Alexander Juma inatarajiwa kuondoka nchini kesho asubuhi na imeorodheshwa katika kundi D ya mashindano hayo dhidi ya Japan na Lithuania. Akizungumza katika hafla ya ufadhili wa timu hiyo katika afisi kuu za kamati ya Olimpiki nchini, kocha mkuu wa timu hiyo Ochieng na nahodha wake Juma walionyesha kufurahishwa kwao na ufadhili huo, huku wakieleza kuwa wamepata motisha zaidi na wanapania kuandikisha matokeo mazuri licha ya wachezaji kukosa ujuzi wa mashindano ya kimataifa.
This is going to be our first time. Most of us, okay, some of us basically, this is like going to be our first experience and so excited and at the same time a bit nervous because it's our first time again. But yeah, most importantly, it's to do our best, perform. I'd say that we've done our level best, despite a bit of challenges here and there.
Na shule ya upili ya Ebwali mapema hii leo iliibuka kama bingwa wa soka ya michezo ya shule za upili kiwango cha kitaifa baada ya kuitandika shule ya upili ya Highway bao 1-0 kwenye fainali ya michezo hiyo iliyoandaliwa jijini Nakuru. Mechi hiyo ya kusisimua ilishuhudia Osiko Toba akifungia Ebwali bao la kipekee kupitia klabu katika kipindi cha kwanza na kusaidia timu hiyo kufuzu katika mashindano ya shule za upili kiwango cha Afrika Mashariki. Akizungumza baada ya mechi hiyo, kocha mkuu wa shule ya upili ya Ebwali alipongeza wachezaji wake kwa kusajili matokeo hayo bora, akiwarai wachezaji hao kujiandaa vilivyo kabla ya kushiriki kwenye kiwango cha Afrika Mashariki cha michezo hizo.
Nimetamani kombe hili miaka kadha kutoka 2018 sijalipata. Jambo la pili naweza sema tumefurahia sana. Tumefurahia sana. Jambo ambalo linanishtua tu ni muda ambao tuko nao kabla ya kwenda Arusha. Licha ya kuwa umri wao ni mkubwa, tulikuwa tumejiandaa kabisa. Tumekuwa tukiimba wimbo Mungu atuongoze.
Na kwa taarifa hizo za spoti sina la ziada. Ninatoa shukrani zangu kwa wote waliofanikisha taarifa hizi. Asante sana kwako mtazamaji kwa kuzidi kutegea runinga.